Kwanza kabisa mimi naomba nichukue fursa hii kuwashukuru BAKWATA kitaifa, kimkoa, lakini kabisa kiwilaya kwa wazo hili zuri ambalo lilitoka kwa shehe wetu wa wilaya ya Kigamboni. Tunafahamu kama tunaelekea katika kusherehekea sherehe za Maulidi. Kwa hiyo tuko katika huu mwanzo sasa, ndio wao BAKWATA wakaona waje na wazo hili kwamba tunapokwenda kusherehekea shughuli hizi za Maulidi sasa tuanze kwa kufanya shughuli za kijamii. Wamekuja hapa, tumesafisha hospitali yetu ya wilaya, ni hospitali kubwa, wamejitokeza kwa wingi, tunawashukuru sana. Lakini vile vile niwashukuru sana watumishi wenzangu wa halmashauri ya Kigamboni na wananchi wote wa wilaya hii ambao tumejumuika katika kusherehekea sherehe hizi za Maulidi kwa kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya. Hili ni jambo kubwa sana na wameonyesha njia, lakini na mimi kama mkuu wa wilaya hapa niendelee kuweka msisitizo. Tumekuwa tukifanya haya mazoezi ya usafi katika kila mwisho wa mwezi, lakini sisi kwetu tumeenda mbali, tunafanya katika kila mwisho wa wiki. Niwaombe sana watendaji wa mitaa na wenye viti kusimamia sheria ndogo ndogo zilizowekwa kwa ajili ya swala zima la usafi. Kigamboni ambayo inakuwa haina mazingira safi na salama haiwezi kuwa Kigamboni. Na sisi tumeliona hilo viongozi, tumetengeneza sheria ndogo ndogo katika maeneo yetu. Niwaombe sana wakasimamia sheria hizo ndogo ndogo kuhakikisha wananchi wote wanajua swala la usafi ni wajibu wetu. Yaani liwe kama kwa mfano ukiwa barabarani ukiona taa nyekundu imewaka, kwamba ukiwa unaendesha gari unatakiwa kusimama. Na ndivyo na sisi tuone kwamba swala la usafi katika mazingira yetu ni wajibu wetu na tuna sheria ndogo ndogo ambazo tunatakiwa kuzizingatia.
Usafi ni sehemu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na kwa kuwa ni jambo la kuzingatiwa na binadamu yoyote, kwa misingi hiyo tumejiwekea sheria, kanuni na taratibu ambazo kila mmoja anapaswa kuzizingatia ili kuhakikisha kwamba tunaishi katika mazingira ambayo ni safi na salama. Kwa halmashauri yetu ya Kigamboni tunayo sheria ndogo ya usafi na mazingira mwaka 2018, sheria ambayo inatuongoza kusimamia usafi na ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha kwamba anaizingatia. Katika sheria hii tumeweka utaratibu wa uzoaji wa taka, tumeweka utaratibu wa kila mmoja kulipa tozo ya taka. Hivyo basi kwa kuzingatia hivyo inatusaidia sisi kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi. Lakini tunayo sheria ambayo ni ya sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2009, na katika sheria hii inampa kila mmoja majukumu ya kutekeleza katika eneo lake ili kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi. Katika sheria hii inaelekeza kila mmoja ngazi ya kaya au katika biashara anapaswa kuwa na kihifadhi taka, dustbin, ambayo kwa yeye atahakikisha kwamba taka zile azihifadhi kabla ya kuchukuliwa kwenda kutupwa katika eneo husika ambalo ni dampo. Lakini kwa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 nayo pia inatuelekeza kwamba ni jukumu la mamlaka kuhakikisha kwamba inaandaa miundombinu ya kuhakikisha kwamba taka zinazolewa na kwenda kuteketezwa katika hali ya usalama. Kwa hiyo kwa kuzingatia sheria zote hizi ni wajibu wa kila mmoja kuzizingatia, na ndio maana sasa tumeweka utaratibu wa kila wiki, mwisho wa wiki kufanya usafi, na leo hii tunafanya usafi ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya mazazi ya mtume wetu, na hivyo utaona kwamba kuna wenzetu wa kutoka BAKWATA wamejiunga na sisi kufanya usafi ikiwa tu ni sehemu ya maadhimisho hayo, lakini wakiwa wanaonyesha namna gani wanajali swala la usafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Abdullah Eid Al-Hadrami, ni shekhe mkuu wa wilaya ya Kigamboni na mwenyekiti wa kamati ya amani. Tupo hapa katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni Geza Ulole kwa ajili ya kufanya usafi. Na kwa nini tuko hapa na kwa nini usafi leo? Ni kwa sababu sisi Waislamu tuko katika wiki ya maadhimisho ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtume wetu amekuja, yeye ni rehema kwa ulimwengu wote, na mtume wetu ametufundisha kwamba mtu bora ni yule ambaye anawanufaisha watu. Kwa hiyo tukaona katika maadhimisho ya mtu kama huyu ambaye alikuwa ni rehema kwa watu na ametufundisha bora kuhudumia watu, tukaona tutoe huduma kwa jamii, na katika mambo mengi na matukio mengi tuliyoyapanga kufanya, tukaona tuanze na swala la usafi katika hospitali yetu hii ya wilaya. Na sisi tumeelezwa kwamba alislamu nadhifu, mtume wetu ametuambia Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi kuweni safi na wekeni mazingira yenu masafi, fa innahu la yakbalu Allahu illa nadhifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamkubalii mtu wala hatumuingiza mtu peponi isipokuwa msafi.
Kwa tukaona tuanze usafi katika hospitali yetu. Kwa lengo ni kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alitufundisha mazingira ya usafi na kujali mazingira yetu.